Mataifa yote ya jumuiya ya madola yote, Tanzania hiyo sasa imefika.
Tanzania, nchi yenye amani na taifa kubwa kati ya mataifa yanayounda Afrika Mashariki. Tanzania imezungukwa na maziwa makuu matatu ambayo ni Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria. Pia kwa upande wa mashariki kuna Bahari ya Hindi. Maziwa haya, mito na bahari yamekuwa yakiwasaidia Watanzania kwa karne nyingi zilizopita katika biashara, uvuvi na matumizi mengine ya maji. Usafiri wa majini imekuwa ni sayansi ya aina yake toka karne na karne zilizopita. Mababu zetu na wavuvi wengine wadogo husafiri majini kwa kutumia vyombo vya kale, wakitumia nyota kuongoza safari zao za majini usiku. Leo hii katika teknolojia kuna vyombo vingi vya kisasa katika kurahisisha usafiri wa majini.
Imezungukwa na maziwa hayo matatu, matatu nalo Victoria ndiyo kubwa kuliko yote. Usisahau na mlima Kilimanjaro ndiyo mrefu bahari ya Hindi.
Ziwa Victoria. Ziwa hili lilijulikana na wenyeji kama Ziwa Nyanza. Ziwa Victoria ni moja kati ya maziwa makubwa duniani. Ziwa hili lenye ukubwa wa kilomita za mraba 68,800 linalifanya kuwa ziwa kubwa kuliko yote barani Afrika. Ziwa kubwa la kitropiki ulimwenguni na ni ziwa la pili kwa ukubwa lenye maji baridi duniani. Ziwa hili limezungukwa na nchi tatu za Afrika Mashariki ambazo ni Kenya, Uganda na Tanzania. Pia inasemekana kuna idadi ya visiwa 3,000 ndani ya ziwa hili maarufu. Habari za mwanzo kusambaa nje ya mipaka ya Ziwa Victoria kuhusiana na ziwa hili kubwa zilisambazwa na wafanyabiashara wa Kiarabu waliokuwa wanaingia ndani ya bara la Afrika kutafuta dhahabu, pembe za ndovu, watumwa na baadhi ya bidhaa nyingine muhimu. Moja ya boti za mwanzo za kutumia injini ya mvuke, yani steamship, kufanya kazi katika Ziwa Victoria ilikuwa ni SS William Mackinnon ambayo ilitengenezwa mwaka 1890 na kampuni ya Bow McLachlan and Company katika mji wa Paisley nchini Scotland. Boti hii ilitengenezwa kama knockdown vessel, yani ilitengenezwa na kufunguliwa vipande vipande na vipande hivyo kuandikwa namba.
Vipande hivyo vilisafirishwa katika mafurushi makubwa kwa bahari mpaka Mombasa nchini Kenya, kisha kusafirishwa kwa treni mpaka Kisumu ambako vipande hivyo viliungwa na kuunda meli iliyosafiri ndani ya Ziwa Victoria. Boti hii ya SS William Mackinnon ilipewa jina kwa heshima ya mwanzilishi wa kampuni ya kikoloni ya Uingereza nchini Uganda iitwayo Imperial British East Africa Company IBEAC, aitwaye Sir William Mackinnon. Na herufi SS za mwanzo katika boti hii zinamaanisha steamship. Hii ni sababu injini yake imeundwa kufanya kazi kwa kutumia mvuke wa makaa ya mawe. Vifurushi vya vipande vya boti ya SS William Mackinnon vilipofika katika bandari ya Mombasa vilitunzwa ghalani tangu mwaka 1890 mpaka mwaka 1895. Vifurushi hivyo vikamilikiwa na Uganda Railway toka mmiliki wake wa mwanzo, yani Imperial British East Africa Company IBEAC. Ujenzi wa reli magharibi kutoka Mombasa ulianza mwaka 1896 na vifurushi vya boti hii vikasafirishwa na kufika kwenye bandari ya Kisumu, Ziwa Victoria. Vipande vya boti hii vilianza kuunganishwa mwaka 1898 na SS William Mackinnon ikazinduliwa mwaka 1900 na mwaka 1901 ikakamilika.
Vita Kuu ya Kwanza ya Dunia mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, boti hii ya SS William Mackinnon ilibadilishwa na kuwa boti ya kivita. Ilipofika mwaka 1929, boti hii ilisimamisha shughuli zake katika Ziwa Victoria na kuopolewa na ikapelekwa baharini kwenye kina kirefu na kufanyiwa kitendo kinachoitwa scuttling. Scuttling ni kitendo cha kuizamisha meli kwa kuruhusu maji kuingia. Scuttling hufanyika kwa chombo kilichozeeka sana na hakiwezi kutumika tena, au kwa chombo kilichoachwa bila matumizi kwa muda mrefu, au chombo kilichotekwa ili kuzuia chombo kisije kutumika kuhatarisha usalama. Tangu mwaka 1900, usafiri wa majini ndani ya Ziwa Victoria umekuwa muhimu kwa nchi za Afrika Mashariki. Bandari kuu katika Ziwa Victoria ni Mwanza, Musoma, Kemondo Bay, Nansio na Bukoba kwa Tanzania. Wakati nchini Kenya kuna bandari ya Kisumu au ilijulikana kama Port Florence, na Uganda kuna bandari za Entebbe, Port Bell na Jinja.
Tangu Vita Kuu ya Pili ya Dunia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945, Usafirishaji wa majini katika Ziwa Victoria uliongezeka. Hii ni kwa sababu utawala wa kikoloni katika Afrika Mashariki ulitaka kujitanua zaidi na kuongeza uchumi, ikiwemo mipango ya kuongeza usafiri wa abiria. Meli za injini za mvuke kwa wakati huo ziliboreshwa. Mwishoni mwa mwaka 1949, washauri wa masuala ya kibaharia nchini Uingereza walialikwa kusanifu meli ya kisasa ya injini ya mvuke kwa ajili ya kubeba abiria katika Ziwa Victoria. Baadaye kukawa na marekebisho muhimu ya hapa na pale, na ilipofika mwaka 1956 usanifu wa mwisho ulikabidhiwa toka kwa wasanifu wa majini Sir J.H. Biles and Company na kupitishwa. Zabuni ikatangazwa ndani ya Uingereza na kimataifa. Kampuni ya Messrs Yarrow and Company ya mjini Glasgow nchini Scotland ikapata zabuni ya kutengeneza meli kwa gharama ya pauni za Kiingereza 686,000. Gharama hizi zilijumuisha usafirishaji wa vipande vipande vya meli mpaka bandari ya Kisumu katika Ziwa Victoria.
Maneno kama ni Royal Mail Ship. Kama nilivyosema kwamba kwa Afrika Mashariki yote ilikuwa chini ya ukoloni wa Kiingereza. Kwa hiyo Malkia, hii meli ilikuwa inatumika kupeleka barua za ujumbe kutoka kwenye makoloni yake. Ilikuwa moja ya kazi yake. Na ndio maana ilitengenezwa chumba maalum cha barua za namna hiyo. Na mbali hapo ilikuwa na uwezo wa kuchukua abiria mpaka injini zake za mwanzo zilipopata matatizo ambazo zilitoka na hii meli, basi wakazibadilisha na kuweka katapila. Katapila zimefanya kazi na hii meli mpaka pale matatizo. Hii meli kama nilivyosema ina historia kubwa sana tokea ujenzi wake Mpaka saizi ninavyoongea. Baada ya kurudishwa Tanzania, ilikuwa imerudishwa kipindi kile ambacho vita ya Kagera ilikuwa imeshaanza. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kati ya Tanzania na Uganda ambao Watanzania wengi wanaifahamu na madhara na nini kilitokea.
As a pilot, you must know your own techniques within the aircraft. You must know map reading very well, computer. You must be ready to go and fight in any part of Africa which is still under imperialist domination if you have been directed to go.
Kwa hiyo meli naweza kuita ni meli ambayo ni ya kihistoria kwa sababu ni kati ya meli zilizotumika kwa kiwango kikubwa sana kufanikisha ushindi wa vita vya Kagera, kwa sababu ndio ilikuwa ikisafirisha mizigo, ikisafirisha askari kupeleka mstari wa mbele, na vile vile kupeleka vyakula na vitu vyote ambavyo vilikuwa vikitumika pale vilivyokuwa vihitajika na askari wetu waliokuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, kwa wananchi wa Tanzania, kama nilivyosema, hii meli ina mchango mkubwa sana. Pamoja kwamba inaonekana ni meli ya siku nyingi, lakini naweza kusema kwamba shukrani ziendee serikali na uongozi mzima wa kampuni kuendelea kuimaintain kama unavyoiona ilivyo sasa. Kwa sababu kile unachokiona hapa ni kipindi cha mwaka huu. Kimetengenezwa kipindi hicho. Kwa meli kwa ujumla, kabla hajaanza safari huwa kuna maandalizi ya msingi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kwenye utaratibu unaotakiwa. Hivyo inapokuwa tayari tunawasiliana na watu wa engine room kuona kwamba kama engine zote ziko sawa na vifaa vingine vya kuongozea meli viko sawa hii. Baada hapo tunaanza safari yetu.
Ni rada ambayo ni tunaitumia kwa ajili ya kudetect vyombo vile fishing vessel na land, tunajua wapi tulipo. Ndio hiyo.
Hivyo vitu gani tunaona watoto tuelewe vitu gani vitu gani?
Hii ni hiyo land hiyo hapo yote ndio hii hapo kavu. Ukiangalia nje kule ndio unaona ndio hii ilivyo hapo. Hapa kuna range, unaongeza maili unayotaka au unapunguza, ndio hiyo.
Kitaaluma mimi ni wheelman au kwa kampuni yetu tunasema quartermaster.
Sawa, eh?
Na shughuli zangu hapa ni kustia nikiwa napata oda kutoka kwa captain na kutimiza wajibu jinsi meli inavyoelekea.
Na wheel yako ndio iko wapi?
Hapa kuna aina mbili ya usukani.
Kuna usukani ambao tunatumia manual na usukani unaotumia ambayo kiutaalamu tunaita tila, kama unavyoiona. Hii ni manual, hii ni tila inayotumia umeme.
Kwa jina naitwa Nicholas Thomas, ndio chief engineer katika meli ya Victoria. Kabla hatujaangalia injini zetu, mashine zetu jinsi zilivyo, kwanza tunaangalia mandhari ya engine jinsi walivyoipanga. Kwa hiyo kwa wastani huwa tunaangalia engine yetu, ndio engine room yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna main engine mbili, kuna generator tatu. Hii generator namba 1, generator namba 2, hii haba generator ambayo ndio tunaitumia kwa sasa hivi. Hizi zote hizi generator mbili na hizi main engine huwa zinawashwa kwa kutumia upepo. Lakini hii huwa tunaitumia sana sababu inatumia betri. Maana compressor yetu tunayo moja, kwa hiyo kuitumia mara kwa mara inakuwa kidogo sio vizuri, kwa hiyo tunatumia sana ya betri. Sasa tukianzia hapa kuja hivi, hapa kuna matenki ya maji. Haya mawili ni matenki ya maji ya chooni na maji ya chooni na jingine la maji ya kunywa. Hizi hapa ni pampu za fresh water, hizi pampu za raw water. Sasa ukija hivi, hapa kuna compressor ambayo tunaita working compressor. Kazi yake ni kuendesha, ndio inaendesha meli. Ukija hapa, hapa ndio tulipo, inaitwa control room. Ukienda hivi, hapa kuna switchboard, main switchboard. Ukija hapa kuna fire pump ambayo kazi yake ni kuzima moto na kupigia deki. Hapa ukija hapa kuna transfer pump ambayo ni pampu za mafuta, zinabeba mafuta, zinatoa mafuta huko chini, zinapeleka kwenye service tank hizi hapa kwa juu, ambayo ndio anatakiwa atumike mafuta diesel. Kija hapa kuna general service pump. Hii ni chart ambayo inaturahisisha kila siku tuwe tunafanya kitu, tusije tukarudia mara mbili mbili. Kwa hiyo kama Jumatatu tuna kazi za kufanya, Jumanne, Jumatano, mpaka siku ya Jumapili. Yaani tusiwe tunarudia kazi moja kwa wakati mmoja.
Hii ndio compressor yetu ya kuendeshea meli.
Hii ni nini?
Tanki la maji ambayo pampu inavuta kutoka baharini inapeleka kule maji ya chooni.
Tanki la maji. Ah.
Alafu kuna tenki la maji ya kunywa iko kule mbele, tunajaza maji
Kwa hiyo hii matenki ya tunayotumia maji ya chooni ni maji ya ziwani.
ya ziwani. Maji ya kunywa haya ni maji ambayo tumejaza fresh water tank.
Ah. Ah, okay.
Tunajaza kule ndio anakuja hapa ndio kutumia kunywa na jikoni pamoja na kuogea.
Sawa sawa. Ah, okay.
Hii ndio main engine yetu ya mkono wa kulia ambayo inaitwa starboard engine.
Ambayo ina valve ngapi? Inafanyaje kazi?
Hii ina piston 6 na iko inline, sio V kama engine nyingine, iko inline.
Iko inafanya kazi, unaposema inline ina maana gani?
Ina maana kwa piston zake zimejipanga katika mstari ulionyoka hivi. Kuna nyingine inakuwa V ambayo inakwenda upande hivi. Kwa hiyo hii iko inline hivi.
Na iko inafanya ni engine kama engine ya gari au
Hii engine kama engine ya gari.
ndio ina kazi yake kuzungusha propeller?
Kazi yake kuzungusha propeller tu na inakuwa na gearbox yake kama gari, lakini inakuwa kidogo tofauti.
Ah.
Inakuwa na gia mbili. Utakuona huko mbele. Inakuwa na gia zake ni mbili tu, gearbox hii.
Hiyo ni nini? Gearbox.
Kwa hiyo inakuwa na gia zake ni mbili tu, mbele na nyuma basi.
Ah.
Haina kuweka namba 1, namba 2, namba 3, hiyo hamna.
Hapana. Sasa meli kwa hiyo unapunguzaje speed sasa?
Ngoja atakuonyesha tu. Sasa kwa kile kirungu ambao katika gari wanaweka gia, kirungu chetu ndio hiki hapa.
Eh.
Hicho hapa.
Aha.
Ndio kirungu ambacho ukikiweka hiki, ukiweka chini inaenda nyuma, ukiweka juu inaenda mbele, ukiweka katikati iko neutral.
Sasa unafanya manual.
Hii ina captain anaendesha kule juu, lakini kama ni tunataka kuendeshea huku chini tunaweza kuendeshea, lakini kuna utaratibu wake. Na utaratibu wake ndio huu hapa.
Taratibu. Hii inaitwa telegraph. Kwa hiyo hii inaendesha engine ya kulia na hii inaendesha engine ya kushoto. Kwa hiyo kama ni kwenda mbele, unaona huku kumeandikwa mbele, huku kumeandikwa nyuma. Hapa katikati hapa ni stop. Kwa hiyo gusa hapa unajua unaenda mbele, kwa hiyo unamwekea hapo, unamnyanyulia juu. Kwa engine zote mbili, hii na hii, zote zinakuwa na horsepower 1140. Sasa huko ndio tunnel shaft.
Nini?
Tunnel shaft.
Ehe.
Hii tunaita tunnel shaft sababu hizi shaft zikishatoka kwenye gearbox ndio zinakwenda moja kwa moja mpaka kule kwenye maji kwenda kuunga ile propeller. Kwa hiyo sababu hizi engine ziko kurwa na doto.
Ehe.
Hii kwenda hii engine ya huku kwenda mbele inabidi inaenda kama vile inaenda kule.
Ehe.
Na hii kwenda mbele inabidi iende kule. Lakini kwenda nyuma zote zinaingia katikati. Hii inaingia huku na ile inaingia hii.
Ah.
Hizi naona wamezitengeneza zote kurwa na doto hizi.
Ile anaonyesha.
Kwa hiyo inakwenda kule, hii inakwenda kama inaenda mbele. Hii inakwenda kule na hiyo inaenda kule. Lakini kama inaenda nyuma inarudi nyuma. Hii propeller inarudi inaingia ndani na ile inaingia ndani.
Hiyo baada ya vita hiyo ya Kagera kumalizika, hii meli tena kipindi cha uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere alipata msaada toka serikali ya Wadenish chini ya Danida. Danida hii meli wali kipindi hicho baada ya vita ilikuwa ina matatizo ya injini moja, ikawa inasafiri na injini moja. Baadaye tena hata injini ile ya pili ambayo ilikuwa ikifanya kazi ilipata matatizo. Hivyo ikapelekwa Mwanza South ikikaa kusubiri labda itatengenezwa lini. Sasa kwa juhudi za hayati Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliongea na Wadenish wakafika kwenye uwezo wake wa sasa ambao ni 1200 ambao wamegawanyika kwenye madaraja ya tatu, la pili kukaa, la kwanza kulala na la pili kulala. Mzima wa Kagera na vile vile kwa mji wa Mwanza na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Kama unavyoona imekuwa ikibeba ndizi na mazao ya chakula kama maharage na mihogo na vitu vingine ambavyo vinatumika na wananchi wa kawaida wa Tanzania, na vile vile tukibeba mazao ya wakulima kupeleka kwenye soko kama kahawa tumekuwa tukisafirisha, Na mizigo mingine ambayo sukari saizi umeona tunapakia, hii sukari inatoka Kagera Sugar inapelekwa kwenye masoko ya kanda ya Ziwa kupitia Mwanza. Kwa hiyo utaona kweli kwamba kutoka upande wa Mwanza tunakuja sana na vitu vya madukani. Tunakuja na vitu kama provisions hizi, sundries, tunakuja na mabati, tunakuja na nondo, tunakuja na simenti mara zingine, soda na vinywaji vingine kama bia kuwaletea wananchi wenzetu ambao wako upande wa pili wa ziwa ambao ni mkoa wa Kagera kwa ujumla.
Kumekuwa na uhusiano mzuri kati ya wasafiri na wafanyakazi wa meli hii. Pia kutokana na safari zake za sasa kufanyika usiku, imekuwa rahisi wasafiri wa Bukoba na Mwanza kufanya shughuli zao za uzalishaji bila matatizo, hata kama msafiri anaishi upande mwingine wa ziwa.
Kwa kweli tunashukuru kwa sababu sisi tunapokuwa tunaandaa mzigo wetu, tukishafikisha hapa bandarini, tukalipia, tukafanya taratibu zetu zote tukamaliza, tunaleta mzigo wetu humu melini. Kwa hiyo tunawakabidhi wafanyakazi wa humu melini, ndio wanatupelekea mzigo wetu kwa uzuri tu, kwa usalama, kama hivi unavyoziona ndivyo zinavyofika kule. Kwa hiyo zinafika vizuri, na kule wanaukabidhi kwa wateja wetu. Wateja wetu wanauza, wakishamaliza kuuza wanapakia hela zetu kwenye mabahasha, wanawakabidhi vile vile wafanyakazi wa melini, wanatuletea mabahasha yetu. Unaona, kwa hiyo kwa upande yani tunashukuru kwa kweli meli inatusaidia, na vile vile mzigo wetu tunausafirisha kutokana ni biashara mbivu, biashara ya kuoza kidogo, biashara yetu tunailipia sawa, lakini malipo sio sawa na ya mabasi ya maroli makenta. Kidogo usafirishaji huu bandarini unakuwa ni mdogo.
Msafiri anaweza akafanya shughuli zake mjini Mwanza mchana na kusafiri kwa meli usiku kucha, tena akiwa amelala vizuri bila shida, na kesho yake alfajiri akafika Bukoba au Kemondo Bay na kuendelea na shughuli za uzalishaji kwa mchana unaofuata.
Nini madhara au impact iliyotokea baada ya kuzama au kutokea kwa ajali kubwa na mbaya zaidi katika historia ya usafiri wa majini kwa nchi yetu ya Tanzania, especially kwa hili ziwa Victoria? Ni ile ajali mbaya ambayo ilitokea tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996. Nakumbuka nilikuwa tayari niko nafanya kazi na hii kampuni nikiserve kama chief officer kwenye meli hizi. Lakini by then wakati siku inatokea hii ajali nilikuwa kwenye meli ya MV moja, meli ya mizigo ambayo tulikuwa tumetoka Mwanza tarehe 20 tukielekea Kisumu. Kwa hizi taarifa za kuzama kwa hii meli tuzipata tukiwa njiani.
Meli ya MV Bukoba iliyokuwa na uwezo wa kubeba abiria 425 na tani 85 za mizigo ilipinduka na kuzama kabisa ikiwa inatoka bandari za Bukoba na Kemondo Bay ikielekea bandari ya Mwanza. Katika ajali hiyo, miili ya watu 506 waliokufa maji haikuweza kupatikana kabisa, wakati zaidi ya watu 100 waliweza kujiokoa. Jovens Kwaza ni mmoja wa wazamiaji walioungana na wale wa Afrika ya Kusini wakiwemo wa Mombasa na Zanzibar katika zoezi la uokoaji.
25 tulifanikiwa kukata kipande kikubwa kilichotosha mtu kuweza kuingia na kuangalia mle ndani. Kwa msaada wa MT Ukerewe tulifunga kamba ili kubandua, kwa sababu kuna bimu nyingine zilikuwa bado zimeshika ile plate, huwezi kukata kwa ndani. Tulifanikiwa na diving ilianza tena upya.
Katika eneo la Igoma, nje kidogo ya mji wa Mwanza, walipozikwa baadhi ya marehemu wa ajali ya MV Bukoba na mnara wa kumbukumbu ya majina ya waliopoteza maisha katika ajali hiyo, ndugu na jamaa wameendelea kuyadhuru kwa lengo la kuwakumbuka na kutoa heshima kwa wapendwa wao.
Actually, kama nilivyosema, impact ilikuwa ni kubwa kwa sababu ilikuwa ni ajali ya kwanza kubwa zaidi kutokea katika historia ya nchi yetu. Kwa hiyo baada ya hiyo ajali kutokea, kama unavyojua kuna abiria wengi ambao walikuwa wanasafiri na meli. Kwa hiyo kulikuwepo na impact kubwa kwa wananchi wenyewe wa Tanzania kwa ujumla na wananchi wa kanda ya Ziwa, kwa sababu utakumbuka kwamba ilikuwa inasafirisha Mizigo kama unavyoona meli yetu ilisafirisha wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wanaenda kupata bidhaa zao Mwanza na vile vile raia wa kigeni. Kama nilivyosema, hii ni njia moja kubwa kwa abiria wanaotoka mataifa mbalimbali. Nadhani kama utakumbuka hata kuna baadhi ya nchi nyingi zilipoteza. Kwa hiyo baada ya kutokea hiyo ajali, nadhani kulitokea mshtuko. Kwa hiyo wananchi wa kanda ya Ziwa ni kitu kwanza hakikutegemewa. Kwa hiyo uwepo wake kwa hiyo ajali ulisababisha abiria waanze kuogopa kutumia vyombo vya majini kwa muda fulani. Lakini binadamu kama binadamu, Mungu ameumba kusahau. Kwa wananchi kweli mwanzoni ilikuwa shida kidogo na imani ilikuwa ndogo zaidi kwa meli zingine za kampuni au meli zingine zilizokuwa zinafanya kazi ndani ya ziwa hili. Kwa sababu kama tukumbuka MV Bukoba wakati inapata ajali, meli ilikuwa kwenye matengenezo. Kwa wananchi wakajenga imani zaidi na mpaka leo wanajenga imani zaidi ya kusafiri Victoria kwa kuamini kwamba ni meli kubwa na ni meli stable na ni meli iliyojengwa kwenye kiwango cha juu zaidi kulinganisha na ile meli iliyokuwepo. Kwa hiyo baada ya hapo abiria wengi waliamua aidha kutumia njia nyingine za usafiri. Hata hivyo baadaye baada ya muda fulani wakarudi, lakini matokeo kama unavyoona, kama nilivyosema, tulipoteza watu wengi. Tulipoteza wafanyabiashara wakubwa wa ukanda wetu ambao walikuwa wanaagiza mizigo. Tulipoteza ndugu zetu wengine nao ambao walikuwa wakisafiri sehemu zingine. Kwa hiyo karibu familia zote zilikuwa zimeguswa kwa namna moja au nyingine. Sasa baada ya hapo, nadhani kama nilivyosema, na wewe umeona mwenyewe, kampuni na serikali kwa ujumla imeamua kufanya maboresho mengi. Kwa mfano, hizi meli zamani zilikuwa ziwekewi bima. Sasa hizi serikali inazikatia bima kuhakikisha abiria waliopo humu ndani wanakuwa manifested accordingly na kuhakikisha kwamba mizigo tunaibeba ni ile mizigo ambayo inaruhusiwa kulingana na uwezo wa meli zetu kubeba. Kwa hiyo hili limekuwa fundisho kwetu kutufanya tuwe makini zaidi, na vile vile sio kwetu si kama navigators, na vile vile kwa wasafiri kuonyesha kwamba sasa kumbe meli nazo zinazama. Tulizoea kuona ndege kuhifadhiwa vizuri badala ya mtu kutumia katumia kaichukua akafanya nini, na vifaa vingine vyote vinahusika na usalama wa meli viweze kutunzwa salama. Unavyoona kitu chochote ambacho unakiona si sahihi kwako kwa wewe abiria, ni vizuri kuonyesha wafanyakazi. Nadhani kama ulivyoona wafanyakazi wengi wa kampuni wanakuwa kwenye uniform. Kwa hiyo tunajitenganisha na abiria wa kawaida. Kwa hiyo unapoona kuna tatizo lolote, ukimwona yule mfanyakazi yoyote, basi taarifa zinaweza kumfikia nahodha au ofisa yoyote wa meli, na tahadhari inaweza ikawa au tatizo hilo linaweza kushughulikiwa wakati mwafaka. Sasa baada ya MV Bukoba kama nilivyosema kuzama, kuonekana hakuna the right substitute ya meli inapokuwa kwenye matengenezo. Kwa hiyo nao ni moja ya madhara ambayo yapo. Sababu kipindi kile inapokuwa kwenye matengenezo hii MV Bukoba ilikuwa na uwezo mkubwa nao kidogo kulinganisha na Serengeti. Kwa bado naendelea kuamini kwamba wananchi wa ukanda huu wa Ziwa Victoria, especially kanda ya Ziwa, wanapendelea zaidi usafiri wa meli kuliko usafiri wa mabasi, kuliko usafiri wa ndege kwa sababu ni cheap. Sasa lipi lifanyike? Labda kama nilivyosema, ni kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza ahadi yake kuweza kuwaletea meli nyingine nzuri ya kisasa zaidi, ili kutokea Victoria inapokuwa na matatizo.
Tukipokea idadi kubwa ya watalii toka nchi za Spain, Uingereza, Marekani wakifanya booking na kutumia meli yetu. Na hii inaonyesha ni jinsi gani chombo hiki kinafahamika kimataifa na wangependa kuona MV Victoria iliyopo ni ile ile ambayo ipo na inaendelea kufanya kazi vizuri. Kama nilivyosema, hii is a floating treasure. Hii ni treasure ambayo ipo na wengi hawaijui, lakini bila kuficha hii meli bado inaweza kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi ndani ya ziwa hili, kwa kuzingatia kwamba ilitengenezwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana kwa wanavyodhani wananchi wa kawaida. Hivyo hii meli iwe tupate changamoto ya kuitunza, abiria waitunze, vifaa vinavyokwenda vitumike vizuri, na vile kuhakikisha kwamba tunaiweka ili angalau vizazi vingine vinavyofuata baada ya sisi kuondoka viweze nao kufaidika kama sisi tulivyofaidika kwa wale waliotuachia. Hivyo nasema kwamba hii meli kama ulivyoiona hii hali yake ilivyo, kwa kweli iko kwenye kiwango utafikiri imejengwa jana, kwa sababu kama unavyojua inafanya kazi kwenye maji ambayo tunaita ni maji baridi. Kwa hiyo ile corrosion kwenye plates ni minimum, yani ni kidogo, ni kwamba ni zero almost. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika labda ni kuboresha zaidi, kufanya machinery mpya, kuboresha sehemu zingine, na imani kwamba inaweza kufanya kazi tena kuerefusha maisha kama wenzetu wa Danida walivyofanya msaada wao tena, na kama serikali itaamua tena kuipa uhai tena, kwa hiyo inaweza kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi na itasaidia wananchi wengi zaidi kwa gharama za chini zaidi kulinganisha na usafiri mwingine wa anga na usafiri wa barabara.
Wala faida kwenu.
Kama nilivyosema kwamba hizi meli zetu zinaendeshwa kwa utaalamu wa hali ya juu, na vile vile serikali na kupitia kampuni ya Marine Services Company tumeweza kuweka vifaa vya kisasa zaidi vya kuongozea meli. Kama unavyoona hapa juu tuna rada mbili ambazo in case rada yoyote ambayo itakuwa na matatizo basi tunaweza kutumia rada nyingine standby. Na vile vile tumekuwa tukifanya service za mara kwa mara kwa hizi meli ili kufikia kwenye kiwango ambacho kinatakiwa kufanya kazi ya kusafirisha abiria. Hivyo tumekuwa tukishirikiana na mamlaka husika za utoaji wa leseni za usafirishaji majini kama mamlaka ya Sumatra, na zinafanywa ukaguzi wa mara kwa mara kwa mara, mara moja kwa mwaka na mara nyingine tena zinafanyiwa kulingana na mahitaji. Hivyo tumekuwa tukipewa vyeti vya ubora vya kutoa huduma hizi baada ya kuridhishwa na wataalamu wetu ambao wamebobea kwenye medani hii ya usafirishaji majini. Kwa Sumatra wanatupa license hizo ambazo zinakuwa valid kama zinaitwa Seaworthy Certificate, Seaworthiness Certificate ambazo zinatolewa mara moja kwa mwaka, na vile vile kunakuwa na periodical inspections ambazo zinafanywa na Sumatra kutokana na maafisa wao ambao wamekuwa posted kwenye bandari zote Tanzania kwa ujumla kwa wakati huu. Kwa hiyo kusema yote inatokana na lile fundisho tulilopata baada ya kuzama kwa MV Bukoba, kwa sababu utakumbuka hata hii mamlaka hii imeanza tu baada ya yale matatizo kutokea. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba serikali imekuwa makini na kampuni kwa ujumla imekuwa makini, na sisi wenyewe kama waendeshaji wa vyombo tumekuwa makini zaidi, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye yuko tayari kupata ajali, yuko tayari kufa. Kwa hiyo na sisi tunatoa ushirikiano unaotosha pale unapoona kuna kitu ambacho sivyo ndivyo, na management kwa utaratibu wa kawaida wa kufanya service kwa email kila siku ya Jumamosi inakuwa pale bandarini, na tuna utaratibu wa kikampuni kwamba mafundi wote wa kampuni kwa wiki nzima ambao mmesafiri mnatoa conditions au snacks ambazo zipo ndani ya meli. Na kwa hiyo Jumamosi inayofuata, kwa kila Jumamosi tunakaa pale kwa pamoja wetu na zile work order ambazo tulikuwa tumezipeleka basi zinafanywa kazi kwenye kuweza kulipea, tunaweza kureplace, tunaweza kuingiza kingine, tunaweza kuingiza. Lakini kama nilivyosema, kuendesha marine industry is not a joke. To be frank, ni vitu vyote tunavyotumia hapa ni imported. Kwa hiyo tunahitaji forex. Forex kwa maana kwamba unahitaji kununua spare. Hizi spare huwezi kuzitengeneza hapa Tanzania, ni spare ambazo zinatoka kwenye nchi za wenzetu, na hizi zote zinahitaji pesa.
Kwa hiyo kutokana na hali halisi kwa kampuni yetu, utoaji wa huduma ulio mwingi, kwa hiyo sometimes inakuwa ni vigumu kupata vile vile spare zile wakati mwafaka, lakini naweza kusema kampuni imefanya juhudi kubwa sana za makusudi na za dhati kuhakikisha kwamba tunapata spare. Mfano mzuri, 2007 tulipata matatizo makubwa ya propeller tail shaft za meli zilikatika, moja wapo na ilipoteza propeller zake, lakini kampuni kushirikiana na serikali tukaamua kuagiza propeller tail shaft mpya. Kwa hiyo zilizopo hizi ni mpya, tumefunga na meli imerudishwa kwenye service, inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ambacho ningeomba kwa ujumla sasa hizi ni kuhakikisha kwamba juhudi tena zinaongezeka, ziongezewe zaidi ili kuhakikisha kwamba hii meli inaweza kufanyiwa ukarabati mkubwa kama uliofanyika mwaka 1989 ili kuipa uhai zaidi meli na iweze kutoa huduma.
Mimi binafsi nimefurahia usafiri wa meli hii ya MV Victoria na kujionea mwenyewe hazina kubwa na historia ya ziwa hili nikiwa ndani ya meli hii. Nimejifunza mengi zaidi kuhusiana na usafiri wa melini. Pia nimekutana na watu mbalimbali na kujenga marafiki wengi wa kanda ya Ziwa Victoria.
Hakika Tanzania ni kubwa na ina hazina kubwa ya kihistoria, utalii, uchumi na ukarimu wa aina yake. Naipongeza serikali kwa kuendelea kuona umuhimu wa kuisimamia meli hii, ingawa pia kuna umuhimu mkubwa wa kuongeza vyombo vya usafiri katika ziwa hili kubwa kuliko yote barani Afrika. Ukanda huu wa Ziwa Victoria una utajiri mkubwa katika kukuza uchumi wa taifa letu. Ni katika ukanda huu ndipo ulimwa pamba, zao muhimu kwa uchumi wa taifa hili. Pia kuna madini muhimu kama dhahabu na almasi. Pia Ziwa Victoria linaongoza kwa uvuvi wa samaki aina ya sangara na sato na kusafirisha nje. Vilevile ni katika ukanda huu wa Ziwa Victoria kunalimwa ndizi kwa wingi, ndizi toka Bukoba maarufu kama ndizi Bukoba, na kilimo cha chai na kahawa.
Ukanda huu wa Ziwa Victoria una ardhi nzuri na mvua nyingi kwa kilimo. Hali ya hewa ni nzuri kwa maisha na hata uvuvi. Kinachohitajika kwa sasa ni kujenga miundombinu muhimu ili kurahisisha usafiri kati ya ukanda huu wa Ziwa Victoria na miji mingine mikubwa nchini kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na Dodoma. Kuna umuhimu mkubwa kwa wafanyabiashara wa usafirishaji kulifikiria hili na kupunguza bei za safari. Pia serikali kuweka miundombinu thabiti na ulinzi wa kutosha katika njia za barabarani ili kuhakikisha usalama wa wasafiri na mali zao. Hakika nitapenda kurudi tena katika ukanda huu wa Ziwa Victoria na hasa kuipanda tena MV Victoria na kufurahia utajiri wa taifa hili. Mimi ni msimulizi wako Godfrey Semwaiko nikiwa na mwenzangu.
Grace Kingalame,
Nawatakia utizamaji tulivu wa vipindi vingine vya TBC na kuendelea kujifunza mengi kuhusiana na nchi yetu.
endelea kuitazama TBC.
Nitafika. Naulizia watu kule ninakokwenda, naambiwa bado ni mbali, kutwa kucha bado niko njiani, sijui lini nitafika. Mwili umechoka, maungo yameregea kweli, lakini nitajitahidi mpaka nifike kule ninakokwenda. Mungu wa miujiza niangazie mwanga huu. Mwili umechoka, maungo yameregea kweli, lakini nitajitahidi mpaka nifike kule ninakokwenda. Mungu wa miujiza niangazie